Wow. Mashallah jamani, jamani, mashallah.
Mashallah. Tabarakallah.
Juma kapata mashallah. She. Bibi anaongea sana.
Weka vizuri.
Hajatufichua sisi ndio mabibi tumetengeneza mke.
Mabibi hujawafichua.
Anaenda kufaidi. Huyu anaenda kufaidi kwa ajili yetu.
Mabibi tutaenda kuwafichua mbele kwa mbele.
Anaenda kufaidi kwa ajili yetu. Tunaomba tufichue. Leo unaenda kufaidi kwa ajili yetu.
Mabibi wanataka kufichuliwa, tunawafichua mbele kwa mbele.
Cheka, bibi harusi, cheka.
Cheka, cheka. Huyo ni wako.
Tangazo. Kama anasema Infinix, sio ruksa. Hapa ni Samsung tunataka, Samsung tunataka. Tunataka Samsung.
Umesikia? Leo hii nimekuja kukwambia kwamba acha kutumia hii, acha kutumia hii. Hii ina madhara. Tukumbukeni kwamba hii ni chuma na kiwembe unachokitumia pia ni chuma. Kuanzia leo tumia hii hapa Blue Valley Hair Remover. Acha kufocus na huyu mwanamke ndugu yangu, acha ujinga, fanya uoe wewe, usichanganyikiwe na picha hizi. Tumia Blue Valley Hair Remover kwa ajili ya kujisafisha na kujinyoa sehemu zako za siri. Blue Valley Hair Remover haina maumivu. Hii unapaka tu kwenye sehemu ambazo ziko nywele kwa muda wa dakika 3, kisha unatoa, unapangusa tu. Kuna kijiko chake hapa, na hisi sijui kiko mbali, kijiko chake hichi hapa, hichi ndo kijiko chake. Unapewa hii dawa, unapewa na hichi kijiko chake, maanake unajipaka kama ni kwa pani, alafu unajikwangua bila ya matatizo yoyote. Blue Valley Hair Remover. Kwa nini utumie Blue Valley Hair Remover? Kwa sababu Blue Valley Hair Remover inakwenda kuondosha weusi wa sehemu zako za siri. Kama sehemu zako za siri ni zinakuwa ni nyeusi, basi kupitia Blue Valley Hair Remover unakwenda kuondoka weusi huo. Lakini pia Blue Valley Hair Remover inakwenda kusababisha nywele zako zichelewe kuota. Blue Valley Hair Remover inakwenda kukuacha ukiwa salama na harufu nzuri. Kiwembe kinakwenda kukutoa mapele ndugu yangu. Kiwembe ukitumia kitakwenda kukutoa mapele, lakini pia kitakwenda kukupa uwasho, lakini pia kitakwenda kukuletea weusi. Blue Valley Hair Remover ni solution yako. Inapatikana kwangu Ibrahim Siafu 0776881946 na 0618223397. Tumia Blue Valley bila ya shida yoyote. Ndani ya dakika 3 tu umekuwa msafi. Aya bana, I say. Siafu Online TV, qulil haqqa
wa in kana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu nyote mtakuwa ni wazima wa afya tele. Wallahi hii ndo video yangu ya kwanza baada ya kutoka Pemba. Nimeenda Pemba alhamdulillah, katika miongoni mwa ziara zangu za kutembea mikoani nimemalizia Pemba, nimeenda pale. Nashukuru alionipokea, amenipokea vizuri, nimefikia utani. Allah muhifadhi mamangu Asha, lakini pia Allah mbariki, ampe kheri pamoja na wengine wote ambao nimefikia pale. Wallahi nampenda kwa ajili ya Allah mamangu yule mkarimu sana. Nimepokelewa vizuri na muda wote nimeambiwa nikitaka nende nitaenda. Haya, nadhani mnajua nyie pirika za mameli kutoka Pemba mpaka kuja Unguja. Nadhani mnajua umbali wa kiasi gani. Yaani nakuja ndani nimefika ni hoi nimechoka, eti nikasema nifungue data. Si ndo nikakutana na upumbavu. Hivi jamani, harusi mmeiona? Hivi huyu bibi harusi au bwana harusi au wazazi wa huyu harusi, ina maana hawa ndo hawaoni ya kwamba sie kila siku tuko mitandaoni kukataa ujinga kama huu? Ina maana huyu bwana harusi huyu anaonekana ni mtoto mdogo huyu wa 2010 na 12 Sijui kaza 2009, sijui hata kaza mwaka gani huyu. Mtoto mdogo anaonekana huyu. Pamoja ni mwanamke aliyemuoa, wote akili zao zinafanana. Hivi kweli hao ndo hawafahamu ya kwamba kitendo alichokifanya hapo ni haramu kwa Uislamu? Haijalishi kwamba wameuana. Hivi hawajui ya kwamba kufanya tendo lolote linaashiria mapenzi au tendo lolote linaashiria katika masuala ya matamanio? Hivi hawajui hawa kama ni haramu kufanya mbele za watu? Haya, ndoa ni jambo la kheri, ni halali yao kufanya hivyo. Ndoa jambo la kheri, wanashuka malaika wa kheri. Hivi tuseme nyie, kabla ya kufungua hata hadithi na aya, hivi kweli kuna malaika hapo ndo anasimama hapo anashuka chini anashuhudia upumbavu? Hivi hawa vipi hawa? Au hawaje kubahatika kuona hata video zangu hata moja nikipiga zogo kuhusiana na maadili yanavyochafuliwa ya dini na ya kijamii? Ndo nini sasa hivi? Ndo mnaonesha nini sasa? Udimbukeni gani? Ushamba gani? Mnaonesha nani wasiojua kufanya upumbavu mliofanya hapo? Hivi kweli we, hivi siwetasemeje? Nini sasa hichi? Harusi gani hii sasa? Hivi mama wa huyu bibi harusi anajisikiaje baada ya kuona mwanawe amenyonywa mbele za watu hivi? Itabidi tuongee wazi tu. Nifiche kitu gani? Ikiwa bibi harusi na bwana harusi wamefanya upumbavu siku ya harusi mbele za watu, mimi nani niogope kuongea? Hivi wewe mwanamme mshenzi mmoja we, mama yako na baba yako amekuruhusu wewe upumbavu huu, anajisikiaje baba yako baada ya kuona hii clip? Tena umeiposti katika mtandao wa TikTok. Baba yako wewe mwanamke uliofanywa cha kitendo eti kwa sababu ndo harusi yako, wali zako, kaka zako, wajomba zako, kama ndo unai baba yako na mama yako, anajisikiaje kuona mtoto wake wa kike umefanya upumbavu? Hivi wanaume wote waliokuwepo hapo hao hawafai kukuoa? Manake tuseme hata mbele ya kaka yako huwezi kufanya upumbavu. Haya, hiyo mibarobaro ya pembeni inayopiga zogo, huyo mmoja kavua mpaka kanzu kaipandisha kama anakatika vibuno. Nini sasa hii? Nini sasa? Unajisikiaje wewe bibi harusi kufanya upumbavu? Wazee, bibi harusi nakuuliza wewe, mtoto 2010, unajisikiaje mwanao ndo unakuja kumzaa baadaye mbele? Si kila siku tunawalaumu watoto hawana adabu, kumbe mama zao ndo washenzi wafuska. Huu ni ufuska umeofanya wewe mwanamke, lakini pia wewe mwanaume umefanya ufuska huu, ujinga, udimbukeni huu wa harusi. Na harusi kama hizi hazifiki popote hizi. Eti watu tunaambua ndo tuwe wanawake wenye dini. Ndo huu, hii ndo dini yenu hii mliokuwa mnayo, hii ndo dini yenu hii. Huu ndo taratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana hii ndoa mmeifunga Kiislamu. Kwa vyovyote hujaenda kanisani kufunga ndoa wewe. Wewe kama hujaenda msikitini umeenda madrasa, na kama hujaenda madrasa basi umekaa sehemu wamekuja mashehe wamekuozesha, wakatoa hutuba ya ndoa, shekhe akakunasihi kuwa mwema, kuwa mtu wa kheri, kumwamrisha mkeo mambo mazuri ya kheri. Mshenzi mmoja wewe hapo ulipo ushatoka msikitini kuozeshwa, umekatazwa huko jambo, unakuja kufanya upumbavu huku chumbani. Mpumbavu mmoja wewe, unatuzalilisha wewe, sijui hata kabila gani wewe, sijui Mzanzibari wewe, Mbongo, hata sijui. Lakini kwa vyovyote hawa Wazanzibari hao kwa staili hiyo waliokuwa nayo. Haya, ndoa katika Uislamu ni ibada. Labda ngoja kwanza nianze kuwafundisha. Ndoa katika Uislamu ni ibada na wala sio burudani ya macho ya watu ya kuwaridhisha watu. Na harusi ya Kiislamu inalenga kutangaza ndoa, sio kutangaza mwili. Kila halali na mipaka yake, hata kama atakuwa mkeo, na mipaka hiyo hujulikana kwa kupitia muongozo wa Qur'ani na Sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alhaya shu'batun minal imani, haya ni tawi miongoni mwa matawi ya imani. Maana yake sasa, mtu akivua haya, akiwa hana aibu, amevua sehemu ya imani. Na vitendo ambavyo umefanya wewe au kitendo cha kumnyonya mkeo mbele za watu hadharani, hasa mbele ya wanaume na wanawake ambao wanaweza kufanya chochote, ni kuvunja kabisa ngao ya haya. Ndoa haijaja kumfanya mwanamke awe hana haya. Washenzi nyie mmekuwa hamna taibu hapo. Ndoa haikuja kumfanya mwanamke eti siku yake ya ndoa ndo anashangilia awe hana haya, bali ndoa imekuja kuhifadhi haya. Mtoto wa kike unatakiwa kuwa na aibu ukiolewa, na hata kabla ya kuolewa. Basi ukiolewa pengine ndo ushapata akili timamu, ndo ushaolewa tayari, jambo la kheri lishapita, ndo uwe mzuri. Basi mnanyonyana midomo, washenzi wakubwa nyinyi. Nini sasa? Qur'ani inakataza njia zinazopelekea ufisadi. Ndio kuna ile aya kila siku inasomwa, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msiukaribie huo uzinzi, hakika ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya. Katika Suratul Al-Isra kama sitaikosea, Allah hakusema msifanye, msikaribie. Wanazuoni wanasema kila kitendo linalochochea tamaa hadharani, hata kama ni baina ya wanandoa, likifanywa mbele ya watu ni karibu na kufikia ule ubaya au uchafu. Mkeo umembusu hadharani, umemnyonya mdomo, umemkumbatia kimahaba Mbele za watu. Maanake huo wote ni uchafu, ni uhuni, yani umefanya jambo bovu mbele za watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tena, sio mtume unamjua kwanza, kullu ummatin muafa illa mujahirin, watu wote wa umma wangu wameshasamehewa isipokuwa wale wanaofanya maasi hadharani. Wewe kitendo ulichokifanya kumfanya hivyo mkeo hadharani, huo ni uchafu na ni makosa makubwa kijana. Huenda hukuhudhuria darasani wewe kabla unataka kuoa, ndio hizo ndoa zenu za siku hizi mnakurupuka tu, fulani kaoa na mie naoa. Mshenzi mmoja wewe. Tendo hata likiwa la halali kwa kiasi chake, likifanywa hadharani kwa namna ya kuvunja adabu hugeuka kosa la kijamii, kwa sababu linawakwaza waumini, lakini pia linawaharibu watoto, linapandikiza tabia mbaya. Hivi wewe bibi harusi na bwana harusi, wewe hapa tunakuzungumzia, hivi mtoto wako ikiwa wewe huna adabu kiasi hicho pamoja na mkeo, mtoto wako anakwaje? Ikiwa wewe bwana harusi mshenzi mmoja, wewe khabithi, shetani maluuni, wewe umbavu mmoja, wewe unatudhalilisha sisi. Hivi ndo ndoa za Kiislamu ziko hivyo kweli? Haya, mwanao aje awe vipi? Nyie si ndo wale ambao watoto wenu mnakuja kuwakata viduku nyie? Nyie si ndo wale watoto wenu nyie mnawaruhusu waende safari za ovyo? Nyie ndo wale ambao watoto wenu akifika miaka 6 tu mnawanunulia simu wafanye mambo mengine ajabu na tabia mbovu nyingine. Kwa staili hii uliyoionyesha, wewe ndio utakuwa baba wa aina hiyo. Haya sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake, tena aliwapenda sana, lakini hakuna hata hadithi moja inayosema aliwahi kumbusu mkewe hadharani wala kumbembeleza kimwili mbele ya watu au kuonyesha mapenzi ya mwili hadharani. Hakuwahi kufanya hivyo. Hakuna hadithi ambayo Mtume alikuwa tunaambiwa Mtume alikuwa yuko na Bibi Aisha anampiga mabusu mbele za maswahaba, anamnyonya, anamkamata, anamshika huku. Nyie mmejifundisha wapi nyie? Aisha radhiallahu anha anasimulia mapenzi yake ndani ya nyumba, si sokoni, si msikitini, si kwenye mikusanyiko. Hii inaonyesha kuwa mapenzi ya ndoa yana mahala pake. Wewe bibi harusi na bwana harusi mlipaswa ushenzi huo mkaufanye ndani mkiwa peke yenu. Kitendo cha kwamba wewe kuoa au kuolewa, maanake tayari umevishwa vazi la heshima. Pumbavu wewe, si unakaa shamba gani? Unakaa wapi? Maana watu wa Cheju hawafanyi ujinga huu. Maanake mtu pakitajwa Cheju ndo Cheju ndo kunaonekana kuna wapumbavu. Basi pia Cheju hakuna watu wanafanya upumbavu huu. Chwaka hakuna watu wanafanya upumbavu huu. Wapi kwengine sehemu ambazo zinatajika mbovu? Hakuna. Nyie mnatokea shamba gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hoja ya kuilinda heshima ya mwanamke. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ewe nabii, waambie wake zako, binti zako na wanawake waumini wajistiri. Aya hiyo inajenga misingi ama msingi wa stara na heshima. Mwanaume anapomfanyia mkewe vitendo vya kimahaba hadharani, anavua stara kwa vitendo, hata kama amevaa nguo. Heshima sio nguo tu, ni mwenendo. We mtoto wa kiume, wewe umemfanyaje we mwanamke hapo? Ushamuoa tayari mbele za watu, umemfanyaje we? Ndio kipengele chetu. Mtume Muhammad anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliye bora kwa familia yake. Na ubora wa mwanaume sio sauti, sio nguvu, sio kuonyesha mapenzi hadharani. Mbora wenu ni yule aliye bora kwa familia yake. Na ubora wa mwanaume sio sauti tu, wala sio nguvu, wala si kuonyesha mapenzi hadharani kama alivyofanya bwana harusi hapo mshenzi. Ubora ni kumsitiri mkewe, kuilinda heshima yake, kumwepusha na macho ya watu. Haya, wewe una uhakika walikuja hapo watu wamefurahia hiyo harusi? Maana wewe unashobokwa tu bwana harusi. Wewe una uhakika walikuja hapo watu wanapenda? Hiyo mijana dume ya pembeni usikute ilikuwa inamtaka mkeo, hujui. Wewe unahisi wanapenda hao, na kwa vile mkeo tayari ushafanya mbele za watu hivyo, wewe likijitokeza jamaa likamtaka mkeo, limchukue limfanyie vibaya, utasemaje? Utaanza kumlaumu Mungu mzee. Zanzibar imejengwa juu ya adabu. Labda nikupe maadili sasa kwa upande hapa wa Zanzibar, kama upo Zanzibar. Zanzibar imejengwa juu ya adabu, imejengwa juu ya staha na imejengwa juu ya heshima ya familia. Maana mimi naongea na wewe lakini hata sijajua kama Mzanzibari mtu wa wapi wewe, hata sijui. Na wala watu wasijue wakajajua wakasema unaongea ukabila. Lazima niazungumzie maadili ya kwetu ya Zanzibar. Haijalishi kama kuna uhuni kiasi gani, lakini uhuni wa harusi ndo tunaozungumzia hapa. Harusi ya Kiislamu tena ya Kizanzibari hazijajengwa juu ya maonyesho ya mwili. Kitendo alichofanya bwana harusi kumfanyia huyo mkewe ni kuvunja dini na kuvunja mila. Ndoa ni halali, mapenzi ni halali, lakini sio kila halali hufanywa hadharani. Wazee, mama yako sio hajakupa funzo kabla hujaanza kutaka kuoa. Baba yako sio hajakaa na wewe, sio wazazi wako washakufa wewe. Mwenye kuanza ndoa yake kwa kuvunja hiyo haya, ndoa inayoheshimiwa inalindwa, Allah huiwekea utulivu, ndio sakina yenyewe. Ndoa inayogeuzwa maonyesho, baraka zake huwa hatarini. Kijana, kuanzia kesho mkeo akitoka nje ya ndoa akifanya ujinga, wewe utamlaumu nani? Ikiwa siku ya ndoa yako malaika waliohudhuria ulioonyesha uchafu wa aina hii, hapa kuna ndoa gani? We utapata watoto wa sampuli gani? Watoto wako leo kesho kutwa waje kuwa wakubwa, waoneshe video za wazazi wao walivyowana, ndo waone hivi picha zinapigwa hapo. Mtoto wa kiume ndo umezaa mtoto wa kiume au wa kike, aje kuona picha baba mtu unamfanyia uchafu Mamake mshenzi mmoja wewe. Mimi ndo Ibrahim Siafu, mtambo wa kurekebisha tabia, mtambo wa kurekebisha wahuni. Wahuni wakubwa nyie, tutawanyosha na mtanyoka kama rula.